Mwisho kabisa naweza nikasema kwa serikali tena kitu ambacho nawaomba, narudi kwenye music, Tanzania Music Awards. Ni kitu kizuri sana kimefanyika kwa sababu muda mrefu wasanii tulikuwa tunaomba hilo, naomba tulipe tuzo Tanzania Music Awards, kwa wamefanya kitu kizuri sana. Of course tu ndo mwanzo, baada ya muda mrefu sana limeshikiwa na serikali kwa mwanzo. Mimi I believe kila kitu kimeenda sawa, hata kama kuna makosa ni madogo madogo sana. Mwanzo wowote kutakuwa na vitu vingi, naamini zinazokuja zinakuwa sawa, lakini sekta nyingine, kwa sababu mimi nikisema ni naongelea hii sekta kwa sababu najiona mimi, japo wasanii wengine wapo ndio wote tunafanya, lakini mimi ndo nimepata nafasi ya kuongea hapa. Mimi naitetea sekta ya R&B, muziki wa R&B. Niliuona katika category mara ya kwanza, lakini baadaye ukaja ukatolewa. Sikujua kwa nini na kitu gani fanya itolewe hiyo category, lakini mimi naamini kuna vijana wengi mtaani, wengi sana ambao huo muziki wanauimba, na wako wasanii pia kwenye mainstream. Kuna kina Belle 9, kuna kina Steve RnB, kuna kina Ben Pol, wapo ambao muziki kama huo wanaangaliwa pia na vijana wengine. Mimi na vijana wapo pia wanakuja wanaimba muziki wa R&B. Kwa hiyo ile category kutolewa katika tuzo zile, nadhani kuna vizazi mnakuwa mnaviua, kwa sababu ule ni muziki ambao unajitegemea kabisa. Kuna watu wana dream, kuna mtu anaamini kabisa na mimi naimba huu muziki, na kwa hiyo unapotoa ile inakuwa unaua muziki kabisa. Ni category ambayo naamini ni muhimu na watu wapo. Na R&B hadi wanawake wanaimba R&B, wakina Ruby wanaimba R&B, wakina Maua Sama wanaimba R&B, wakina Sarafina wanaimba R&B. Ni muziki ambao unahitajiwa utetewe, na unajua ni muziki ambao sio kila mtu anaweza kufanya. Tuko watu wachache sana tunafanya huo muziki, na wengine washawahi kusema hata huu muziki unaweza ukafanya pia usilipe wala nini. Mimi naamini ni mfano mmoja ambaye ni msanii ambaye sijawahi kubadilika staili yangu ya kuimba na muziki wangu bado unafanya vizuri, mashabiki wananisupport. Kwa hiyo nafasi yake upo. Kwa serikali waangalie hiyo nafasi sana, maybe kwa next time hicho kipengele kinahitajika sana, sio kwa sababu yangu tu, ila kwa sababu kwa vijana wanaokuja, wasanii wanaorekodi, wasiamini kwamba muziki haupo. Ni muziki unaojitegemea na uko sawa na ni muziki mzuri sana, kwa sababu unaweza kuweka ama piano, I mean bongo flavor, reggae. Sometimes hata una mix wasanii ambao hawahusiki kwenye category moja. Kwa hiyo mimi naomba sana hiyo category ingerudi, ingekuwa sawa sana kwa sababu ya vijana mtaani na watu wengine. Lakini all in all ni kitu kizuri, kitu ambacho kwa tunakihitaji, imefanya kazi nzuri. Washindi wote ambao walikuwa wameshinda, mimi naamini walikuwa na deserve. Everything was fine. Lakini hiyo sekta mimi lazima niongelee, kwa sababu naamini hata kama leo nimepata nafasi mimi, kama sitaongea mimi labda angeongea Ben Pol au mtu yoyote. So hicho kipande ningeomba sana wakifikirie na kirudishwe kwenye tuzo. Na kingine cha mwisho kabisa ni hayo mambo ya tuzo nilivyosema kwamba kuna category kama hiyo inabidi iangaliwe sana sana sana, kwa sababu ni muhimu. Mimi naamini kuna vijana wengi sana, kuna wakina JUX wengi sana mtaani, kuna wakina Ben Pol wengi sana mtaani, kuna wakina Steve RnB, kuna wakina Belle 9. So it's very important hicho kipengele kikirudisha. Wakifikiria wakuu, siwaingilii, lakini naamini ni kitu ambacho ni kizuri kwa vijana na tasnia yetu ya muziki kama ajira kwa vijana. Kwa hiyo mimi ndo hayo machache, kama kutakuwa na maswali yoyote.